Mimi hapa nilipokuwa maisha yangu kabla sijaja kwenye hili kanisa yalikuwa haeleweki. Nilipokanyaga kwenye kanisa la kinabii namshukuru Mungu, maisha yangu yanaeleweka, nimevuta umeme. Pia kulikuwa kuna ibada ya kuombea.
Wewe mama umevuta umeme. Inafurahisha, Mungu anainua watu jamani, haleluya.
Tena kwa hela zangu mwenyewe sijapewa hata na ndugu wala na wapendwa.
Za kwako.
Za kwangu mwenyewe hapa.
Kwa hiyo ndani unabonyeza tu kitu kinawaka.
Na pia ninamshukuru Mungu, nilikuwa na ugonjwa wa kulia jamani kwa miaka hata 20 mimi mwenzenu. Ninalia tu, nalia yani mambo mengi kichwani, nilikuwa na nangu mfululizo nikawa nalia. Lakini toka nilipokuja kwenye kanisa hili toka mwezi wa 7 mwaka jana, namshukuru Mungu nina faraja, nina amani. Ule ugonjwa wa kulia umeshaacha.
Ulikuwa unalia.
Nilikuwa nalia usiku na mchana.
Yaani unakuta umekaa tu unalia mwenyewe.
Sielewi nifanye nini babangu, changamoto nyingi, sielewi.
Kwa hiyo ulipofika hapa saa hizi hayo majonzi hakuna na una amani kabisa.
Yaani sijalia tena. Na hata nikutana na changamoto ninaomba tu, yani hata inisumbue.
Hujalia tena. Hata ikusumbui.
Mpaka majirani anashangaa kwa sababu ilikuwa kama ni kelele, nilikuwa nalia kila siku.
Unalia kwa sauti. Jamani, Mungu ni mwema wapendwa. Kwa saa hizi haulii na umeme umo ndani.
Yaani sina shida tena ya kulia. Yaani changamoto hata kama nikipata naomba tu najua itapita. Nimetoka mlango wa kuingilia na kutokea itapita. Alafu najua hata kama changamoto ikinizidi nakuja kwa baba, ataniombea. Ni pale mwanzo nilikuwa sina hata pa kwenda, Mungu wangu. Nikipata langu langu hivyo.
Saa hizi unajua kuna sehemu ya kuombewa.
Na ndio maana afya yangu imerudi vile.
Afya yako imerudi. Haikuwa hivi.
Jamani babangu si unaniona?
Ninakuona. Kweli jamani, si mnamjua mama wapendwa. Alikuwa amekonda. Jamani, upako mzuri nyie. Mama, unawaambia nini watu waliokuja kupatia imani?
Mimi nataka niwaambie hao uzao wa kinabii. Mimi nilikuwa ndani, nilikuwa na maisha mazuri japo wachawi walikuwa wananichanganya. Kukonda kule sio ukimwi wala kuathirika, ni kufiwa na watoto wangu. Unanielewa? Watu wengi wanasema eti mwathirika na kunywa vidonge. Ni damu ya Yesu tu hapa.
Hujaathirika mwanangu.
Sijaenda hata kwenda hospitalini, sijalazwa, nilikuwa nalazwa kila mwaka mara tatu mara mbili hospitali hapa. Wanangu wanatoa hela zao zote, lakini toka nimekuja kanisa sijalazwa.
Amen. Sasa kwa hiyo watu waamini kama wewe.
Wanaamini eti mimi nakunywa vidonge vya kuongeza siku, kumbe ni damu ya, kumbe damu ya Yesu, hawajui siri ya ulimwengu nilipokuwa na amani.
Umeshapona au na shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda wa mama. Ilikuwa ni shida zinamtesa, ndio maana anakonda. Sasa hivi mzima, alii tena, amevuta umeme, akae nyumba isiyo na umeme tena. Mungu akubariki bwana.
Pia namshukuru mwanangu Baraka amepata kazi kiurahisi kutokana na kanisa hili hapa. Yupo Dodoma.
Amepata kazi.
Ni mtoto mdogo wa miaka 16 ameweza form 4 lakini hela ikashindikana. Alipata hela mwaka mmoja kwenda kusomea chuo ikashindikana. Akajitoa mwaka akasema naomba hivi mambo ya kanisani kama kuna chumvi aidha maji nipe nile, nikampa maji ya upako akanywa. Sasa hivi yuko vizuri na anafanya maisha yake. Mtoto mdogo wa miaka 16 lakini cheki Mungu alivyompa nguvu ya kinabii.
Amepata kazi
Amepata kazi na maisha yake. Katika maisha yangu hakuna mtu aliyojitolea miaka 16 akajitegemea.
16. I say.
Pia kuna ibada ya kuleta, unaleta biashara yako aina yote, aidha mahindi, chochote hicho unachokuwa unafanya biashara. Mimi nikaleta kuku. Hizi kuku wapenda ndio nilizoleta kipindi kile. Leo nampa baba akafuge.
Zimezaa. Kuku zimezaa, zimetoa mazao.
Huyu jogoo ndo alimshika baba akamwombea. Na hizi kuku zangu zifika umri kama huu, nilikuwa mimi mjasiriamali kule mradi zinakufa. Kwa hiyo inabidi zifike umri kama huu, inabidi niuze kwa bei ya hasara ili kuogopa kufa. Lakini mpaka sasa hivi zimefika mpaka hivi. Namshukuru Mungu.
Kwa hiyo zilikuwa zinakufa kuku zako.
Bila sababu.
Baada ya sasa hizi hazijafa.
Ndio hizi hapa.
Na umeniletea hapa nikafuge.
Nimekuletea hizi kijiko na chumvi ukafuge. Ili nipande mbegu ya
Mwanangu niwekee nikafuge. Ya, tubariki kuku. Tubariki mama. Kuku anafuga kuku ni mjasiriamali. Kuku zake zikazae zaidi. Baba nambariki, mifugo yake ikaongezeke, ikastawi kupitia zaka yake hii. Mifugo yake ikaendelee Bwana Yesu. Akaja na ushuhuda mkubwa kuliko huu katika jina la Yesu. Amen. Jamani, nafuga kuku. Na mimi kesho nitakuwa nimefika 500. Ufugaji umeanza. Mungu akubariki mwanangu.
Na mimi nakushukuru babangu, bila kanisa hili mimi kwa kweli ningekufa. Natoa ushuhuda huu, naomba mnirushe mtandaoni. Kulikuwa kuna harusi hapa ya Chadiba, mdada mmoja wa mradi alijua mimi nilishakufa, alinishangaa sana. Kwa hiyo nirusheni mtandaoni, wale ndugu zangu walijua kuwa mimi kanisa la kinabii limenisaidia.
Ulikuwa unaonekana kama mtu aliyekufa.
Walisema mimi Kufa mwalimu, nishakufa.
Saizi ni mzima.
Yaani babangu mimi nasema sijui nipige kelele vipi. Yaani mimi baba roho inaniuma, mimi nishakufa babangu. Yaani jana unasema ndio leo. Yaani nilikuwa kipindi natoka mradi nilikuwa na kilo 83 na 9. Lakini zote zikanipepo likala kanifikisha kilo 20.
Ukabakiza kilo ngapi?
Nikawa na kilo 20. Na ushuhuda wangu ni ushindi mtandaoni kwa kweli, ili watu wanione wajue kuwa Mungu yupo. Na wale walikuwa wanataka kuniua mimi sijafa, nipo hai.
Jamani nyie. Ndio maana Yesu akasema Roho wa Mungu amenipaka mafuta kuhubiria masikini na waliofungwa habari nini? Ni habari njema kwa mama huyu. Mungu akubariki mwanangu.